BMG pamoja daima. Wafanyakazi wanane wa kigeni wamekamatwa wakifanya kazi bila vibali vya kufanya kazi nchini katika mgodi wa dhahabu wa MMG unaomilikiwa na wawekezaji kutoka nchi za Armenia na Urusi uliopo katika kijiji cha Seka, wilaya Musoma, mkoani Mara.
Ով աստեղ։ Ապեր, բացեք։
Wafanyakazi hao kutoka nchi za Urusi na Armenia wamekamatwa wakiwa wamejifungia katika vyumba wanavyolala kufuatia ziara ya naibu waziri wa madini Doto Biteko aliyoifanya mgodini hapa, huku wafanyakazi na vibarua wazawa zaidi ya 20 wakikutwa wamefungiwa chooni zaidi ya masaa 3 kutokana na kufanya kazi bila vifaa vya usalama mahala pa kazi.
Sisi tulikuwa tunajenga pale, tukafuatwa na kiongozi. Sasa mimi siwajui majina ya viongozi, maana mechi pleba tu imekuja juzi na jana. Tukaambiwa kwa mna safety ndeni mkakae chooni. Kiongozi ni chipleba, nitaambiwa muda umeisha.
Nikisikia huyu aliyezungumza, hata kama ni chiple, basi wanaingia kwa utaratibu hapo. Wewe unafanya kazi kwa nguvu zako.
Ndio.
Ni lazima ulindwe, ufanye kazi. Wewe usiwe mkorofi, fanya kazi kwa mujibu wa utaratibu. Lakini nisije nikasikia huyu mtu ameachishwa kwa sababu amenipa taarifa.
Sio kama nitamlinda huyu tu, ni wote. Kwa sababu hata mimi hali yangu halisi mnaielewa. Yes. Yaani nimegombana sana na uongozi ni kwa sababu tu ya kutetea wafanyakazi wangu. Mpaka saa hizi siko kwenye mahusiano mazuri na uongozi wangu wa juu.
Na nimesikitika sana kuona kwamba jambo kama hili au mambo tuliyoyaona hapa eti yanatendeka Tanzania. Hakuna nchi nyingine unaweza kukuta nchi yao Watanzania wenyewe wameruhusu ichezewe kwa kiwango hicho. Na mimi ngoja niwaambieni Watanzania mlioko hapa na wale mlio na wageni muwatafsirie. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli ni serikali ambayo imejizatiti kwanza kulinda rasilimali za nchi yake, lakini pili kuwalinda Watanzania mahali popote walipo. Mimi wajibu wangu ni kuwalinda ninyi Watanzania. Nisipowalinda ninyi, mimi kazi ya kuwa naibu waziri haina maana. Narudia tena, kazi ya waziri wangu wa madini Mheshimiwa Angela Jasmine Mbelwa Kairuki ni kuwalinda Watanzania kwenye sekta ya madini, na sisi tunaomsaidia tunawajibika kufanya hivyo. Sasa tumetunga sheria, sheria ambazo lazima tuzisimamie, sheria ambazo lazima zilete matokeo ya kuonyesha nchi hii inakwenda wapi. Tunao wawekezaji tunawahitaji kwa sababu wana mitaji, lakini wawekezaji hao wamewekewa utaratibu wa kufanya kazi kwenye nchi yetu. Sasa kama kuna mwekezaji anaweza kuja akaingia ndani ya nchi yetu, akafika ndani ya nchi yetu, akafanya kazi bila kibali, halafu Watanzania wanatukanwa matusi, maji ya kunywa wanakunywa wao, Watanzania hawana maji ya kunywa. Mimi sielewi hili jambo kama linatokea Tanzania, sielewi. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili jambo mimi naona ni aibu kubwa kubwa sana, kwanza kutokea kwenye wilaya yetu hii, lakini kuwa na watu wengi hivi hivi, unakuwa na wageni wamefungiwa ndani kwenye vyumba mpaka naenda kuwapigia magoti kuwabembeleza watoke nje. Hiyo ni nchi? Hivi sisi tukienda kwao tunaweza tukafanya vitu vya namna hiyo? Nimekuja hapa mnanidanganya. Kwa nini mnawafanya watu wawe watumwa? Why do you jail these people? Sergio, you are the general manager. Let me tell you, there are proper procedures which have been set by the law of this country to appoint a general manager.
Yes. Mhm.
I'm informed and I'm aware you were appointed in a way which is not according to the law.
But I'm not the general manager. I'm very sorry. I'm the operational manager.
I want to see the general manager here.
General manager now it's outside of the country.
Who is he?
Mr. Samuel.
Sauer. Sauer, was he appointed according to the law?
Of course, yes.
Give me the appointing letter, because we don't have the copy at the office.
I will submit it to you because now Samuel is outside, so he is the one who is dealing with the.
Wewe barua ya kumappoint general manager hapo ulishaiona?
Sijaiona, mimi niona kumappoint mine manager.
Haya, wewe mtu wa human resource, niambie utaratibu tulionao wa wewe umesoma human resource. Una wafanyakazi ambao wamegawanywa kwenye matabaka kwenye nchi yao. Wako wanaopewa maji ya kunywa, maji hayo hapo, madumu yote hayo wanakunywa wao tu. Hawa wanakunywa maji wapi? Nyie mnapewa maji? Wewe unachukua hatua gani?
Mheshimiwa, hiyo tulishaongea mara nyingi zaidi tu wanakuwa wanatuahidi. Kuna wakati hadi walianza procedure wakafikia hatua fulani wakaacha.
Na mbaya zaidi ni kwamba kiongozi wetu huyo, operation manager ana ile kitu dharau. Unaweza kumwambia kitu akakujibu vibaya, au akakwambia tu sijisikii, au kwa nini nifanye hicho kitu, ndo anachokwambia. Kwa hiyo nafikia hatua fulani na sisi kama tunakosa support kutoka kwenye management, inakuwa inatuia sisi vigumu kusettle maji, let's say maji kwa hawa watu. Kuna vifaa ambavyo vinatakiwa viletwe, lakini kila tukioda haviji.
Naye mkuu wa wilaya Musoma Dr. Vincent Naano ameahidi kuchukua hatua kali za kisheria kwa baadhi ya watendaji wasio waadilifu wanaotuhumiwa kuhusika na sakata hili.
Tutachukua hatua za kinidhamu kwa maafisa wa uhamiaji ambao tumewatuma kuja kufanya kazi na wanaendeleza tabia ambayo sio ya kistaarabu kwa nchi yetu.
Walikuwa wamefungiwa ngapi wageni hao?
Tutachukua hatua. Walikuwa wangapi?
Ni 10 na ni 8 hao walikuwa wamefungiwa wote humu ndani ambao hawana permit. Kati ya wote waliokaa hapo wawili tu ndio wenye permit.
Okay.
Basi. Kwa hiyo wengine wote walikuwa wamefungiwa. Wengine wamerudi nyumbani kwao wana kama wiki moja au mbili. Wawili.
Walikuwa na permit?
No, hawakuwa hawana. Sasa mnaweza kuimagine hadi security manager tunaletewa kutoka kwao. Security manager kaondoka.
Na wahamiaji wanafika hapa kukagua.
Wahamiaji wanakuja, wanafichwa ndani kama hivyo.
Awali baadhi ya wafanyakazi wazawa walieleza ubaguzi wanaotendewa mgodini hapa, ikiwemo kukosa maji safi na salama ya kunywa ikilinganishwa na wafanyakazi wa kigeni, kukosa vifaa vya usalama mahala pa kazi, pamoja na kutukanwa matusi ya aibu.
Humu ndani watu wanafanya kazi kama tuko jangwani, kwa sababu maji ya kunywa ni haki ya mfanyakazi apate maji ya kunywa, kampuni iweze kuprovide maji ya kunywa. Hatuna maji ya kunywa. Ukiangalia pale wao wana maji ya kunywa, yale pale chupa ziko pale nyingi tu, hao wenzetu weupe. Lakini sisi hapo nafanya kazi tangu asubuhi, hauna hata maji ya kunywa hata kidogo.
Hayo nyinyi hamruhusiwi kupewa.
Haturuhusiwi kupewa hata tone. Tuna kliniki hapa haina dawa. Akiumia mtu hapa leo hii anatolewa kwenda nje, aende kutibiwa kule nje, lakini kwa gharama yake. Huko kwenye mkataba imeandikwa kwamba kampuni itatibu mfanyakazi na watoto wanne, lakini hamna hilo, halifanyiki. Ikifika wakati wa mshahara sasa ndio shida. Wameandika kwenye mkataba pale, kabla ya tarehe 4 utakuwa umepatikana mshahara. Mheshimiwa, leo hii tarehe za hawa watu kuna tarehe zinaitwa tarehe 40 na ndio tunapata, ina maana tarehe 10 na ndio mshahara unatoka, na sisi watu tunakaa kule nje, wengine mpaka wenye nyumba anaanza kutufukuza kwamba kodi yangu iko wapi. Lingine tena ambalo ni baya sana ni matusi ambayo tumeshindwa kuyahimili tunaopata kutoka kwao. Tusi hiyo tukana jana ni tusi moja baya sana. Wana matusi ya kwao, lakini baada ya kufanya utafiti yale matusi yana maana kwamba ni kondomu iliyotumika, gando bidarasi, kitu ambacho kiliniuzi mimi mwenyewe.
Kutoka katika mgodi huu wa MMG Gold Limited hapa Musoma mkoani Mara, mimi ni George Binagi, BMG. BMG pamoja daima.